Mwenyekiti, elezea kwa uchache juu ya tukio hili la leo.
Mimi nasema kwanza heri walilahi alhamdu, lakini mwisho niwaambie Idi Mbaraka.
Asante sana.
Nafikiria nilitangaza siku mbili za nyuma zilizopita wakati nafutulisha pale mwezi 28 kwamba Idul Fitri manake ndio leo tunazungumzia tarehe 31.
Ni kweli.
Niliwaalika kupata watoto mayatima wote umeona ndani ya kata hii ya Pugu, lakini nje ya kata hii ya Pugu.
Ndio.
Lakini niliwaambia kwamba mayatima hawa tutapata wasaa wa kunywa nao chai, wasaa wa kula nao chakula cha mchana, na baada ya kumaliza kula nao chakula cha mchana tutaangalia nini tulichobarikiwa na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ili na wao watoto kuhakikisha leo wanasherekea sikukuu ya Idul Fitri wakiwa na furaha sana.
Ndio. Ndio. Naam.
Kuwepo kwa watoto hawa mayatima hakutupi sababu kubwa kuwaacha peke yao.
Naam.
Nafikiria tumepotezewa na wazazi wetu, tumeondokewa na wazazi wetu kwenye maajali mbalimbali. Sasa sisi viongozi wa serikali ya mtaa tuliopewa dhamana na Chama cha Mapinduzi kinachoongoza dola ndani ya nchi hii, maana yake ni lazima kuwashika hawa watoto inavyotakiwa. Mtakumbuka kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambako tunakwenda kupambana kumpata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kupambana kumpata mbunge wa jimbo la Ukonga anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kupambana kumpata diwani wa kata ya Pugu anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi ambao tayari uchaguzi wetu ushakwisha, tulioaminiwa na Chama cha Mapinduzi, tuliokuja kuuzwa kwa wananchi na waliotuchagua, lazima tuoneshe vitu vya mifano kama hivi ambavyo mnavyoviona. Niwaalike Sanga Media kushiriki yote pamoja kwenye viwanja tulivyowaandalia vijana hawa ili nyinyi wenyewe mjishuhudie. Hatujisifu, hatusemi kitu chochote, lakini tunafanya kwa vitendo. Mliona wakati nafutulisha, nyinyi wenyewe mlishuhudia. Mmeona leo nimegawa zakatu fitri pale katika msikiti wetu Salma Najidi, lakini mnaona tunaliendea jambo la tatu kwenda kushiriki na kusherekea na mayatima hawa katika viwanja ambavyo mimi mwenyekiti wa mtaa na mfadhili wetu mkubwa tuliowadhamini na kuwaandalia hiyo sehemu.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti Bwana Timbwa, labda nilikuwa na moja tu au mawili ya kuweza kukuambia au kuuliza ndugu yangu. Nadhani wewe ni kiongozi ambaye ni mfano uliofanya mkubwa sana. Je, unawashauri nini au unawaambia nini viongozi ambao nao wako katika sehemu tofauti tofauti na hapo?
Mimi nafikiria ni kwamba kwanza ni kusubutu, yani kuona kwamba jambo hili nikilifanya tutafanikiwa. Kwa hiyo wasirudi nyuma. Yani kwamba waeke jambo hili tukifanya tutafanikiwa. Lakini pia mwenyekiti wa mtaa umepewa mandate ndani ya mtaa. Usiogope kufanya jambo. Kila jambo ashirikishe wananchi wako.
Ndio.
Ukishakuwa umeaminiwa, kila jambo utaliona jepesi kwenye kuongoza kwako.
Ndio. Sasa na la pili labda nikuulize nani mwenyekiti. Je, katika hii umefanya jambo zuri tangia futari, leo hii umewaleta watoto, umewapa, tumeanzia msikitini, umewagaia riziki ya fitri na bado unaenda kupata nao riziki ambayo umesema ya chai kishapita na mchana pia unakaa nao ule chakula.
Naam.
Je, hili jambo katika mtaa wako kuna mayatima, kuna wajane. Je, unafikiria nini na hao waliokuwepo ambao huwajui, unafikiria nini katika hilo swala?
Wito wangu ni kuwataka mayatima na wajane. Hili leo nimeanza nalo hili, lakini niwaahidi mwakani wakati tunafungua shule za msingi, watoto wote tutawavesha uniform, watoto wote tutawanunulia madaftari, watoto wote tutawekea peni, watoto wote tutawekea mapenseli.
Amin. Amin.
Lakini mimi kwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na ndiye mwenyekiti wa wenye viti, niko jukumu litakalosababisha kupita kuwasaidia mayatima waliokuwa mashuleni ambao hawana makaunta, hawana mabegi, hawana viatu, hawana madaftari.
Naam.
Mwenyezi Mungu atatubariki kwa kile kidogo tulichokuwa nacho na hawa pia kuwapatia. Leo hawa wakinyoosha mikono na kusema amin, basi na sisi naamini mambo yetu yatakuwa yananyooka.
Naam. Yananyo.
Basi mwenyekiti, asante sana. Ngoja tujongee katika hilo tukio kuu linaloenda kufanyika huko.